Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Injinia Stella Manyanya, mbunge wa Mbamba Bay kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba tuna upungufu wa sukari nchini na upungufu huu umetokana na kuwepo kwa mvua nyingi ambazo maeneo yetu ya mashamba ya miwa inayozalisha sukari maji yamejaa kiasi cha kwamba wale wamiliki wa mashamba haya hawezi kutoa miwa kutoka mashambani kupeleka viwandani, na kwa hiyo viwanda vimebaki havina sukari. Sasa upungufu huu umeshafanyiwa kazi na Wizara ya Kilimo, na waheshimiwa wabunge na Watanzania mmepata kumsikia Waziri wa Kilimo akitoa maelezo hapa ya nini serikali wa Tanzania na wananchi kwa ujumla waweze kutumia bidhaa hii. Moja, wizara imetoa vibali kwa wafanyabiashara mbalimbali wakiwemo wazalishaji wa sukari wenyewe kuingiza sukari nchini zaidi ya tani 100,000, na zoezi hilo linaendelea, na taarifa ambazo nazo kutoka Wizara ya Kilimo tayari tumeanza kupata sukari kutoka nje. Hii itaendelea kupunguza makali ya kukosekana kwa sukari nchini ili Watanzania waweze kutumia bidhaa hiyo. Lakini pia tumeendelea kukaa na viwanda kuona namna bora ya kupata bidhaa hii pale ambako mvua zinapungua ili waendelee kuzalisha, ili upungufu huu sio wa muda mrefu. Na kipindi hiki tunaamini tutafika mpaka kipindi cha Ramadhani. Kwa hiyo ndugu zetu Waislamu watafunga Ramadhani na serikali tunawahakikishia kwamba sukari itakuwepo nchini. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Salim Musa Omar.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa fursa ya kuweza kumuuliza Mheshimiwa Waziri Mkuu swali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, taifa letu linapitia katika changamoto kubwa ya migogoro ya ardhi sasa hivi, jambo ambalo linakuwa linazorotesha sana shughuli za kimaendeleo katika nchi yetu. Wananchi walio wengi wamekosa imani na watendaji wa Wizara ya Ardhi. Je, hatuoni kama sasa ni muda mwafaka wa kuweza kupitia mifumo ya utendaji katika wizara hii ili kuweza kuepukana na changamoto hii? Asante sana.
Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Naibu Spika, ardhi nchini na migogoro hii iko migogoro ya wakulima na maeneo yaliyohifadhiwa, iko migogoro ya wafugaji na maeneo yaliyohifadhiwa, lakini tuna migogoro ile iliyosababishwa na utoaji wa hati mbili mbili kwa viwanja, kiwanja kimoja na mipaka. Sasa nini serikali inafanya? Kwa sasa hivi tunaendelea na maboresho ya sera yetu ya ardhi nchini. Tunaamini sera hii ikikamilika kuandaliwa, ikipitishwa hapa kwetu bungeni, itasaidia sana kupunguza matatizo ya ardhi, kwa sababu kwenye sera tutaainisha maeneo yale ambayo tumepata uzoefu wa migogoro yake kwa wakati huu. Lakini pia kukabiliana na tatizo changamoto hii wakati huu tunaendelea kuiandaa sera, serikali imeendelea kufanya maboresho ya utoaji vibali vya ardhi kwa wakulima na wale wanaotaka kujenga miundombinu mbalimbali. Na mifumo hii tunataka sana, tunaendelea kuimarisha mifumo ya kielektroniki ili ipunguze kitendo cha kutumia makaratasi pekee katika utoaji wa vibali vya matumizi ya ardhi. Huku pia tunajua kwamba kuna watumishi wachache kwenye halmashauri zetu na Wizara ya Ardhi wanaokiuka taratibu na sheria tulizonazo kwenye ardhi, utoaji vibali kwa watumiaji wa ardhi, na wakati mwingine hulazimika kutoa hati mbili kwenye kiwanja kimoja. Hapo lazima mgogoro utakuwepo, ikiwemo na kuimarisha sheria tulizonazo maeneo yale yenye migogoro. Na kwa hiyo serikali kazi kubwa inayoifanya sasa ni kutoa elimu, na elimu hii tunashirikisha wananchi pale ambako tunaona tunahitaji kufanya maboresho.
Waheshimiwa wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya wanaendelea kwenye maeneo yao kusikiliza kero mbalimbali kwa wananchi ili kutatua migogoro ya ardhi pale ambako kero hiyo inawasilishwa kwa mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa. Na niendelee kutoa wito kwa wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kote nchini kuendesha vikao vinavyokusanya wananchi wenye changamoto na kusikiza changamoto zao zikiwemo na ardhi, ili kutatua changamoto hizi na wananchi waweze kufanya shughuli zao kikamilifu. Tunaahidi kwamba migogoro hii tutaipunguza kwa kiasi kikubwa, kwa sababu sera ambayo inaandaliwa na utekelezaji wa kufuata sheria na usikilizaji wa kero kwa wananchi itasaidia kuwa na hiyo, na hasa matumizi ya kielektroniki ambayo tunaendelea sasa kuyaboresha ndiyo ambayo yataendelea kupunguza kero za ardhi. Lakini la mwisho ni kwamba sasa hivi tumesogeza huduma za ardhi mpaka kwenye ngazi ya mikoa. Mikoa yote tumepeleka makamishna wa ardhi ambao watasaidiana, watashirikiana na mkuu wa mkoa kutatua matatizo na halmashauri zilizoko ndani ya mkoa. Lakini mpango wa baadaye pia kushusha mamlaka za ardhi ambazo zitakwenda kutatua matatizo hayo hasa kwenye maeneo ya majiji na manispaa ambao kuna idadi kubwa ya watu na mahitaji makubwa ya viwanja, ili huduma hii iweze kupatikana huko huko kwa ukaribu zaidi. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Sasa namwita Mheshimiwa Nusrat Shabani Hanje.